Mwenyezi Mungu amejalia tumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa tuone maasi yanakuwaje, maana najiuliza maswali mengi sana. Maasi yatapungua au yatazidi? Maana siku hizi wanadamu wamefuata matamanio yao ambayo hawana maana yoyote katika msingi, hayataweza kuyafaa kitu chochote. Wamesahau kabisa pale ambapo Mwenyezi Mungu aliposema shahr ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Alafu akaendelea akasema huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Maneno matukufu kabisa. Akaendelea kwa kusema faman shahida minkum shahra falyasuhu. Maneno mazuri, sidhani kama watu watayafuata. Watakuta wanakula tu wanakula tu wanakula tu, hata kama wana magonjwa, wakati tayari keshasemwa hivyo, na pia kashaambiwa waman kana maridha au ala safarin faidatu min ayami ukhra. Ngoja mimi nende zangu nikawahubiria watu ambao watakaoweza kunisikia, na hata wale ambao wasiweza kusikia nitawahubiria vile vile. Kama watakuwa na vichwa vizuri watanielewa.
Ah, shoga yangu Mama Salumu we. Ah, najua ile hili kali. Safari ya wapi shoga yangu? Maana nakuwa upo heka heka.
Wewe shoga yangu acha tu, maana nimevurugwa.
Wewe tena. Nini kimekuvuruga shoga yangu?
Biashara haiendi, yaani biashara ngumu kweli, yaani tena na mwezi wa Ramadhani ulivyoingia tu, yaani wewe acha tu, hata simulizi nifanyeje.
Yangu Mama Salumu, mimi nilikwambia twende kwa mganga mzee, na mganga wangu huyo shoga yangu. Kila ninachokitaka hapa. Kila ninachokitaka kwenye biashara, kwenye mambo mengine, si unajua tena.
Sawa, kwa hiyo unanisaidiaje sasa shoga yangu? Maana kuna mtu kanielekeza mganga yupo Mikwambe.
Ni bedui eh?
Ndio huyo huyo.
Basi hata usiwe na wasiwasi shoga yangu. Nenda kwa moyo mmoja, mwenzio mambo yangu yote. Mwemwele mwemwele shoga yangu upo.
Basi sawa shoga yangu. Mimi ngoja niondoke niende.
Haya, usijali.
Haya shoga yangu.
Bye.
Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh.
Wengine kama hawa wanashauri watu ujinga, ingawa bado wamesoma, tena wana elimu nzuri.
Hivi kwani wewe chizi, mimi nakushangaa sana. Hivi kila unaponiona unapenda sana kunifuatilia maisha yangu. Kwani kijiji hichi chote hujawaona, umeniona mimi tu ndo mkosefu, si ndio? Ila wewe umetimia.
Unachekesha sana. Mimi nimetimia au unanionaje? Kwa kuwa mmesoma sana dini alafu ndo mnajikuta mnatembea katika hali ya kujishaua katika ardhi na mmejisahau kabisa kama mmeumbwa na Mwenyezi Mungu.
Labda nikwambie kitu usichokijua. Wewe hayakuhusu. Kwanza achana na maisha yangu. Alafu isitoshe, wewe ungekuwa umetimia, ungekaa jalalani na kuokota makopo. Mbona nikaa na makopo yako hapo? Eti kindende kikubwa unajionea Muislamu sana, umetimia kitu gani hapo? Nenda kwa ndugu zako akakusafishe na ukae kama mimi. Unaniona mimi niliotimia katika ardhi hii na dunia hii, niache nijigambe na niache nitambe vile mnavyotaka. Sijui upo, alafu isitoshe sina muda wa kuongea na wewe na hadhi yangu, wapo watu wa kuongea na mimi, lakini sio wewe chizi mwokota makopo na kukaa jalalani.
Unaweza ukajiuliza kati yangu mimi na yeye nani chizi? Maana hata Mwenyezi Mungu mkumbuki, lakini mimi namkumbuka. Biashara ya ushirikina ndani ya mwezi wa Ramadhani,
Iwe mwezi wa Ramadhani, iwe mwezi wa kula mchana, baba hayakuhusu. Fuata maisha yako na mimi nifuate maisha yangu. Upo
lakini kaa ukijua Mwenyezi Mungu anasema wa man yasi Allah wa rasulahu fi nari jahannama khalidina fiha abada.
mpuuzi wewe, nenda zako. Kwani mjinga nini chizi mkubwa wewe? Kwanza nenda zako, usinipotezee time yangu na muda wangu, niache na 50 zangu mimi.
Ee Mwenyezi Mungu, utusamee makosa yetu. Kwa waja kama hao, Mwenyezi Mungu tusamee, hawajui watendao. Bismillahirrahmanirrahim.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Amemsahau Mola ambaye alomuumba, anakwenda kwa mganga kwenda kusaka mavumba. Amemsahau Mola ambaye alomuumba, anakwenda kwa mganga kwenda kusaka mavumba.
Haya dada, ndio hapa ushafika, unaweza ukashuka.
Imani, imani, imani imetoweka. Imani, imani, imani imetoweka.
Hodi.
Karibu, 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 ingia.
Hodi.
Kaa hapo. Karibu sana dadangu.
Asante mtaalamu. Mtaalamu, nimekuja. Shida yangu kubwa mimi na biashara, lakini biashara yangu sasa hivi imekuwa ngumu sana. Hata sijui nimerogwa au shida nini. Sasa nataka unisaidie angalau nipate mvuto mvuto.
Unahitaji mvuto wa biashara, wateja waje wengi, uonekane kwenye biashara yako, au unataka mvuto wa biashara design ipi?
Yaani nataka niuze sana, yaani nifanye biashara, yaani mpaka nichoke mwenyewe.
Kukupatia nitakupatia na mvuto utapata, ila utakuwa na masharti, utayaweza?
Wewe nipe masharti yoyote yale, mimi nitayaweza.
Sharti lake asione binadamu yoyote zaidi yako. Uko tayari?
Niko tayari mganga, kwa biashara tu nitajitahidi sana.
Hii hapa nakupatia. Jitahidi sana masharti, maana ukikosea masharti kuna matatizo yatakuja kutokea.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo umenigea hiyo ndio, lakini naiweka sehemu gani? Kwenye biashara au kwenye
Hiyo natakiwa ifunge kwenye kanga ambayo unaenda nayo kwenye biashara, unaifunga kwenye pindo, unaweka sehemu ya kulia.
sadaka? Shilingi ngapi?
Sadaka yangu chochote kisichokuwa nacho ni ngumu kukupokelea. Natakiwa uweke humu kwenye kitu. Nenda.
Jamani, yaani nishavurugwa na maisha hapa, biashara yenyewe imeshakuwa ngumu, ona nimegawa masuala ya dini. Madini yenyewe madini yako baki nayo mwenyewe.
Basi nisubiri kwa kuwa nakuja shoga yangu, hata usijali.
Haya, karibu.
Ah, maana naona napita hapo mlango umefungwa.
Nilitoka shoga yangu, nilienda huko kwa mganga mwenyewe.
Haya, za huko.
Vizuri.
Vipi? Nifanikiwa shoga yangu?
Nimefanikiwa kwenda, nimepata nilichokuwa nataka.
Hongera shoga yangu. Haya, umepewa nini viunga unga au umepewa nini shoga yangu?
Shoga yangu nimepewa elimu.
Umepewa ilizi? Hebu kwanza nilione shoga yangu. Wewe mzangu ndo mkondo mkubwa vikubwa. Mimi hata hajanipa ile ilizi. Nilikuwa ninalitaka lakini hajanipa. Hebu kwanza.
Pumbavu, baraka ya ushirikina.
Alafu wewe, kwani kitu gani hasa kihelehele unanifanyia kihelehele? Sasa kitu gani kwanza swali? Maana kila unapokwenda unapenda sana kunifuatilia wewe.
Siwezi kuacha kufuatilia ujinga wakati najua kuna kazi ambayo Mwenyezi Mungu amenituma.
Ndio. Unanichekesha kweli wewe. Yaani aache kuwatuma mashehe na watu wenye hadhi zao, akakutumia wewe chizi mcheze ya makopo kama kuku jalalani.
Acheni ushirikina. Ushirikina sio mzuri, unakupelekeni wapi eh? Kwani mmesahau Mwenyezi Mungu alivyosema?
Haya, amesema nini? Kwa hiyo sasa tunamloga mtu hapa au tuna shida kuiroga nafsi ya mtu? Sisi tuna yetu, tuna mambo yetu katika biashara zetu, na kuona tukimbele mbele eti unajifanya wewe shehe, shehe kwa wewe, shehe anakuwaga chizi.
Haya, tuone sasa mnafaidi kitu gani, kwa sababu hata masharti yenyewe alokupeni tayari ashakiuka. Niondoke zangu mie, acheni uchawi na ushirikina.
Kunifuatilia. Ashanitoa kwenye mudi shoga yangu. Kuna lichizi fulani hivi. Mimi hata sielewi, si natokea wapi, napenda kunifuatilia. Kila unaponiona tu inanihubiria. Tu kila unaponiona inanihubiria. Si makanisa hayaoni huko. Lakini shoga yangu nzuri. Nzuri kweli ndio umepata shoga yangu. Unaweza ukawa una hela kupita mimi. Kaliweke mchagoni hilo.
Aya, nishaharibu.
Niharibu nini tena?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Aukauki Muhammad. Tunashukuru sana mashabiki zetu. Nyuma ya kamera yetu yupo Delki ambaye kama kameramani wetu. Tunawashukuru sana, ila tunawahusia mashabiki zetu pamoja na kuzihusia nafsi zetu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tupendane. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tufanye jitihada kubwa sana ya kufanya ibada, kusoma Qur'ani kwa wingi, kutoa sadaka. Pia vivyo tusidharauliane. Kila unayemuona usipende kumdharau. Huwezi jua ambaye unamfanyia dharau baadaye atakuwa vipi au atakufanyia msaada gani. Tujitahidini tu kufanya ibada, tujitahidini kupendana, tujitahidini kusoma Qur'ani. Sisi tunawapenda sana, tunawatakia kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu abarikini. Wenye wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie wagonjwa hao waweze kusimama tena.
Amina.
Pia
Jamani, maneno yaishe basi.
Pia jamani, ndugu zangu, tunaomba mtusapoti kama kusubscribe channel yetu, msituchoke jamani, tunawapenda sana. Au mnasemaje?
Nawapenda pia.
Haya jamani.
Sauti haijafika.